Akitoa taarifa ya utekelezaji wa masuala ya anwani za makazi kwa wilaya, kaimu mkurugenzi wa wilaya hiyo Bwana Castori Makeule amesema halmashauri imejipanga vyema ili kuhakikisha elimu inayafikia makundi yote yanayohusika na kurahisisha utekelezaji wake.
Jumla ya nguzo 110 tu zimewekwa. Hadi sasa halmashauri imeweza kuandaa nguzo au vibao 1000 zitakazowekwa katika barabara mbalimbali ndani ya halmashauri. Kazi hiyo ipo katika hatua ya mwisho ya ukamilishaji, kwa maana upakaji wa rangi na uandikaji wa majina ya mitaa na barabara. Na mpaka kufikia tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka 2022 zoezi la uwekaji wa nguzo 1000 zilizoandaliwa itakuwa limekamilika. Zoezi la uwekaji vibao katika nyumba za wananchi limeanza hadi sasa, ambapo jumla ya vibao 217 vya nyumba vimeshawekwa katika kata ya Nkunga pamoja na Matwebe. Watendaji wote wa kata wameelekezwa kusimamia ufanyikaji wa mikutano ya ngazi zote za chini ili kuwaelekeza wananchi juu ya umuhimu wa kila nyumba kuwa na kibao cha utambulisho.
Katibu Mkuu wa Ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia masuala ya sera, bunge na uratibu, Daktari John Jingu amezitaka halmashauri kuendelea kutoa elimu kwa umma kuhusu umuhimu wa anwani za makazi na postcode katika maeneo yao. Ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na watendaji wa halmashauri ya wilaya ya Rungwe na Kyela kwa wakati tofauti alipofanya ziara yake ya kujionea maendeleo ya utekelezaji wa zoezi hilo. Ameongeza kuwa ili kutatua changamoto za uelewa mdogo wa jamii, amewataka viongozi wa halmashauri kushiriki kikamilifu kwa kubuni mbinu mbalimbali zinazoendana na mazingira husika.
Na kazi kubwa ambayo ipo sasa hivi kwa mujibu wa maelekezo ama maelezo ambayo mmeyatoa ni kushughulikia miundombinu kwa maana ya vile vibao vya namba za nyumba, lakini pia na uwekaji wa nguzo. Hiyo ni kazi kubwa ambayo mnaendelea nayo sasa. Mimi niwatie moyo kwamba tuendelee na hiyo kazi na hiyo itatusaidia sana katika mambo mengi kijamii, kisiasa, kiuchumi. Najua sasa hivi maeneo mengi ukitaka kujua eneo fulani unaambiwa naenda kwenye nyumba fulani au kuna mti mahali fulani, huo mti ukishadondoka basi inakuwa shida. Lakini wananchi wakishajua faida yake utaambiwa mtaa fulani jina lake nyumba namba fulani, inakuwa ni rahisi. Na siku hizi kuna biashara hata za kimtandao, unaweza ukaagiza kitu kutoka Mbeya mjini ukatuma hata bodaboda, nenda mtaa fulani au kijiji fulani nyumba namba fulani, inafika. Kwa wananchi tuendelee kuwahamasisha waweze kuona kwamba hili zoezi ni la kwao, uwekaji wa hizi namba ni wao wenyewe. Wakishiriki kikamilifu kama ambavyo mnaendelea, basi zoezi hili litafanikiwa.
Naye mkuu wa wilaya ya Rungwe Mheshimiwa Dr. Vincent Anei ameahidi kuendelea kusimamia zoezi hilo ili kuendelea kuunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika adhima yake ya kuiletea nchi maendeleo.
Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutoa hilo, na hili linaturahisishia sana sisi katibu mkuu kufanya kazi zetu vizuri, hasa za kiutawala, kwa sababu saa hizi tunatumia namba ya simu tu kujua nyumba yenye jambo, tukaambiwa kama kuna uhalifu mahali au kuna shida mahali. Kama juzi kulikuwa na shida moja ya mgogoro fulani wa uchawi usiku, kwamba watu wanataka kuua mtu kwa sababu ya uchawi. Kwa hiyo sisi tulijua, tukauliza namba, nyumba ni namba ngapi, tukaenda tu na mfumo ukawa unatuelekeza, tukateremka nao kidogo kidogo kwenye Google Map, tukafika hiyo sehemu. Sasa namba zikishakamilika na mfumo ukikamilika, utarahisisha sana mambo ya kiutawala.
Mimi ni Deus Mela.